Asante sana MC. Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana wakili wa Baba Askofu, waheshimiwa monsinyori na mavikari wote, wapendwa sana mapadre wanajubileri na watawa wanajubileri wote, waheshimiwa ndugu zangu mapadre, wapendwa mashemasi, watawa wote wa kiume na wa kike, mafrateri, wageni wote, wanakwaya na taifa lote la Mungu, Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya. Naomba tumpe Mungu sifa na shukrani. Basi kwa niaba ya wanajubileri wenzangu, nipo hapa kusema mambo matatu. La kwanza ni shukrani. Kama tulivyosikia Baba Askofu akituambia katika mahubiri, neno zuri kabisa, mahubiri mazuri kabisa. Basi hatuna la kujivunia sisi kama sisi, bali shukrani zote zinamwendea Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye ndiye amesia hiyo mbegu ya imani ndani mwetu, akatupatia wazazi na walezi wa kuitunza tangu nyumbani mpaka mashuleni, mpaka na sehemu zote tulizopita za malezi, mpaka tukawa mapadre. Hivyo naomba tuungane pamoja katika kumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. La pili, tupende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mhashamu Baba Askofu na watangulizi wake ambao basi walitupatia daraja ya upadre, na zaidi ya kutupatia daraja ya upadre walitupatia majukumu katika kanisa, majukumu mbalimbali kwenye parokia na kwenye taasisi nyingine. Na zaidi sana ameendelea kutulea na kutuongoza na kutupatia yale yote tunayohitaji katika kutekeleza utume wetu. Zaidi sana tunamshukuru Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde tulipomwendea kwa ombi la kwamba tunataka tuadhimishe hiyo shukrani kwa Mungu siku ya leo ambao tulipewa daraja ya upadre. Hakusita, aliweka kwenye ratiba yake tangu mwaka jana na akawa anatukumbusha ile tarehe imebaki pale pale au imebadilisha. Tukumbusha mwezi wa pili, akatukumbusha mwezi wa tatu, na katika hilo pia tukawa tumemuomba basi atupe ruhusa ya kwenda hija kama alivyotueleza katika mahubiri yake, na alifanya hivyo. Na zaidi sana ametupa ruhusa pia kwenda kufanya mafungo kwa siku 5 kwenye kituo maalum ambacho tutasimulia baadaye. Kumbe naomba kwa pamoja tumshukuru Baba Askofu kwa hilo. Sisi kama mapadri hatukufanya kazi peke yetu wala hatuishi peke yetu, tuko na mapadri wenzetu. Kumbe tuna kila sababu ya kuwashukuru mapadri wenzetu tuliofanya kazi kwenye parokia na kwenye taasisi mbalimbali. Walitushauri, walituelekeza hapa na pale, tulienda visivyo, tukavumiliana, tukasahihishana, na hatimaye tumefikia siku ya leo tunapomshukuru Mungu kwa makuu aliyotutendea katika kanisa. Naomba kwa pamoja tuwashukuru hao mapadri wetu. Zaidi sana katika utume, hatukufanya utume peke yetu. Tulikuwa na walei, tulikuwa na wazazi, tulikuwa na halmashauri mbalimbali katika parokia mbalimbali, katika taasisi mbalimbali tumekuwa na walimu, watu tofauti tofauti. Kama si wao walitubeba vizuri, tukashirikiana katika utume na kutiana moyo na kusaidiana, kufarijiana, tusingefikia siku ya leo. Kumbe niombe tuchukue nafasi hii kuwashukuru wale wote tuliofanya nao utume kwenye maparokia na taasisi mbalimbali, wakatuwezesha kupata mafanikio ambayo tumepata hadi siku ya leo. Naomba tuwashukuru hao. Zaidi sana katika kufikia siku hii ya leo, kama Mhashamu Baba Askofu alivyosema kwamba wakati mwingine tulikuwa nasikia kama ni ndoto ndoto vile, hivi ni kweli au si kweli kwamba ameshakuwa padri na miaka 25 imeshaenda? Hatukuamini hilo, lakini basi tulipata aliyetuongoza katika mafungo, katika tafakari. Niombe tutamshukuru kwa kipekee kwa sababu Alitukumbusha kwamba ninyi ni mapadre na kufikia jubilei ni si kitu kidogo. Na akatuambia kwamba padri mjubileri ni tunu katika kanisa. Tunu ni zawadi ya thamani. Kazungumzia kuhusu lulu, kuhusu dhahabu. Kwamba uweze kupata lulu au dhahabu lazima uchimbe. Chimbue kabisa miamba, upasue miamba. Na kama padre kufikia miaka 25 sio mchezo. Umepitia magumu mengi. Kwamba umepasua miamba, umepita kwenye changamoto za hapa na pale. Kumbe tuna kila sababu ya kujivunia upadre kwamba huu padre, wewe padre mjubilei, huu lulu katika kanisa. Wewe mtawa mjubilei, huu lulu katika kanisa. Niombe tuungane pamoja kumshukuru Mheshimiwa sana Padre Rogatus Mavumilio. Padre, asante sana kwa kutufumbulia hilo, kwa sababu mambo mengine hatukuwa tunafahamu, lakini basi kwa kuongozwa na Roho umetuwezesha kujitambua na kutambua thamani yetu zaidi. Naamini kila mmoja amepata shukrani ya pekee, na wale ambao wanatuombea basi tunaendelea kuwapa shukrani hizo. Kipekee wapo waliotufadhili katika masomo yetu, katika kazi zetu. Niombe basi tuwashukuru na kuwapongeza wafadhili wetu vile vile. Basi jambo la pili ni kuhusu maadhimisho yetu ya Jubilei. Nakumbuka tarehe ya 12 mwezi wa 7 mwaka jana, nikiwa nimekaa kwenye dawati la pili pale, sema wale wanaopokea kijiti wajiongee mbele. Mawazo yangu yalikuwa mbali kweli, nilikuwa natafakari mambo ya utume wangu. Basi kasikia Padre Peter, asante Bwana. Niliwashirikisha wenzangu kwamba ilikuwa kama mshtuko, na wenyewe akaniambia vivyo ilikuwa mshtuko vile vile. Basi tukapokea zile zana za maadhimisho ya Jubilei. Tulipewa msalaba ambao tulitembea nao kwa mwaka mzima, tulipewa Biblia Takatifu na tukapewa rozari. Hivi tulikuwa tunavitumia, vinazunguka kila mmoja wetu kwa mwezi mmoja mmoja, tukisali na kutafakari neno la Mungu na kumwomba Mama Maria aendelee kutulinda na kutusaidia. Na zaidi ya kuadhimisha hilo, kuendelea na utaratibu huo, tulibahatika kama Baba Askofu alivyosema kwamba wapo watu wazuri katikati yetu, miongoni mwetu, na Mungu anawatuma watu katika kuimarisha na kusaidia katika utume wetu. Basi na amewasimulia kuhusu hija tuliyoenda baadhi yetu. Ilikuwa twende Israeli, ilikuwa ni zawadi kutoka kwa Mkristo mmoja alisema upade ni wa thamani kubwa kabisa. Mmetumikia miaka 25, lazima muendelee nchi takatifu mkaone kule Yesu alikotembea kuweza kuimarisha utume wenu. Lakini bahati mbaya kule Israeli hali sio nzuri sana, na hivyo akatuambia basi nendeni angalau Roma mkaone huko kulivyo. Basi tukabahatika kupata alikuwa anaandaa hija iliyokuwa na watu 35, mapadri 7, watawa wawili na walei wengine walikuwa walei, na ilikuwa ni hija nzuri sana. Tulikuwa umri kati ya miaka 20 na wazee walikuwa 4 miaka 78. Ilikuwa ni safari ya sio hija, ukisikia hija sio kutembea tu, sio kuona tu, sio utalii, hapana. Ilikuwa ni safari ya kiroho. Ilikuwa ni zaidi ya mafungo kwa siku zote 11 tulizotembea kutoka Tanzania tukafika Roma jioni siku ya Jumapili tarehe 10 hiyo. Basi kesho yake tukaadhimisha misa jioni hiyo. Kesho yake tukaenda Porto kule Ureno. Basi tukapanda gari kwenda sehemu inaitwa Compostela, pale ambapo mwili wa Yakobo mtume aliyekata kichwa, ile wa kwanza aliyekata kichwa ulikuwepo. Basi tukabahatika kusali misa pale na tafakari. Baadaye tukachukua basi tukarudi Fatima, ambayo ilikuwa ni tarehe 12 siku ya maamkio ya tarehe 13 kumbukumbu ya tukio la Bikira Maria kwa wale watoto wa Fatima. Kumbe jioni ilikuwa ni maandamano na kusali pia na ile mishumaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 za usiku tulikuwa tunasali na kuimba. Kesho yake hivi hivyo tukaamkia asubuhi hiyo tukasali kwa maandamano, rozari na kuimba, na baada ya kusali ibada ya misa basi kwenye saa 6 tukawahi ndege kwenda Lourdes, Ureno kama alivyosema Baba Askofu. Na Lourdes ilikuwa ni mtindo wa rozari jioni na maandamano, watu wengi wa kutosha kabisa. Kumbe ilikuwa ni safari ya kiroho zaidi na sala. Bahati nzuri wale tuliokuwa nao ilikuwa basi ni kama kundi moja, mnavyosali, mnaimba, mnasikia kama basi Sauti za malaika vile vile zinaimba pamoja na ninyi. Baada ya kutoka Lourdes siku ile kupaa Bwana, tukarudi San Giovanni Rotondo kule kwa Padre Pio. Basi unaona makuu ya Mungu, hizo sehemu takatifu, kusimulia ya Padre Pio, ukiona basi kasali misa kwenye kaburi lake, ukaona ule mwili wake. Tukatoka hapo tukaenda kwa Santa Rita wa Kashia. Basi unasimulia makuu ya Rita wa Kashia. Na jioni hiyo kwenye huo mji wa Rita wa Kashia kulikuwa na maandamano ya Rosari vile vile. Tukasali Rosari, kulikuwa na maungamo na ibada ya misa vile vile. Basi baada ya hapo ndio tukarudi kwa Francis wa Assisi, mji wa Assisi, Francisco wa Assisi, Mtakatifu Clara na Carlo Acutis. Vyote hivi vilikuwa vinaamsha imani na kuhuisha imani yetu na kuonyesha imani yetu ilivyo na thamani. Baada ya hapo tukarudi Roma, ambapo basi ilikuwa ni mkutano ule mkuu na wa Papa ambao watu wanatoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kusana, ambayo inaitwa Pope's Audience. Basi tulikuwa na Papa kwa karibu kabisa kabisa. Alitoa mafundisho mazuri kutuimarisha katika imani, na iliimarisha imani yetu pia kwa sababu ilikuwa ni maelfu kwa maelfu ya watu kwenye ile St. Peter's Square, ambapo basi walitoka mataifa mbalimbali, lugha mbalimbali. Ukiangalia Papa alivyo mnyenyekevu, iliamsha pia imani yetu kipekee. Basi baada ya hapo tukarudi nyumbani tukiwa wapya, tukiwa tumehuishwa mioyo yetu na kuona thamani pia ya utume katika kanisa, kuona thamani ya imani yetu katika kanisa. Mwisho wa zoezi la kiroho ni mafungo tuliyokuwa nayo kuanzia Jumatano iliyopita mpaka jana jioni, ambapo basi tuliongozwa na Mheshimiwa sana Padre Rogatus Mavumilio kuonyesha kwamba upadre ni wa thamani kubwa kabisa, na padre mjubileri sio mchezo katika kanisa. Mtawa mjubileri sio mchezo katika kanisa. Kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa thamani hiyo kubwa kwetu aliyotupatia katika kanisa. Naomba tuendelee kumshukuru Mungu kwa hilo. Sasa baada ya maadhimisho hayo yote, jambo la tatu, nini kifuate? Najua wenzangu wameniambia kwamba kama mapadri wana jubileri, kama watawa wana jubileri, mmefanya utume hapa na pale. Jubileri ina maana ni mashangilio. Unaanza upya. Kama unaanza upya hapa na pale, kama ulikuwa na madeni unayasamehe, unaanza upya. Kumbe kama una mtu nilikuwa namdai, basi nimemsamehe. Basi nishukuru wanajubilei wenzangu wanasema kwa wanaambia kwamba basi pale ambapo tulikoseana tunasameheana na tunaanza upya. Tumeshasamehe yote, na wanaomba basi pale tunaomba pale ambapo tuliwakosea mtusamehe, tuweze kuanza tena upya na tufanye majukumu yetu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.